Tunafahamu kabisa kwamba leo ni siku ya nne tangia Alikiba aweze kuachia nyimbo yake ya Mediocre, nyimbo ambayo ilikuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kile ambacho amekiimba hapo nyuma hajawahi kukifanya, kwa sababu watu wengi walikuwa wakifahamu kwamba Alikiba na Diamond Platnumz wana beef, lakini hawajawahi kuthibitisha. Yani kwa upande wa Alikiba hajawahi kumzungumzia vibaya Diamond, lakini pia Diamond hajawahi kumzungumzia vibaya Alikiba. Kwenye interview mbalimbali tulikuwa tunaona jinsi ambavyo wanasema kwamba hawana shida yoyote, lakini this time ni kwamba Alikiba aliweza kuachia nyimbo yake ya Mediocre, nyimbo ambayo mashabiki wamesema kwamba moja kwa moja ni kwamba kile ambacho amekiimba Alikiba kinaelekea kwa Diamond Platnumz, kwamba Diamond anataka ufalme wa mafundo mafundo. Alikiba akasema kwamba yeye anafanya muziki lakini Diamond anafanya skendo ili aonekane, yani mashabiki wazidi kumfuatilia wakati anafanya skendo, lakini Diamond Platnumz akujibu kile ambacho aliambiwa na Alikiba, na watu wengi katamani kuona kwamba Diamond ajibu, lakini kwa safari hii tunaweza kusema kwamba Diamond amekaa kimya na ni moja ya nyimbo ambayo ilikuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baada ya siku tatu nyimbo hiyo ikaweza kutimiza viewers milioni 1. Hiyo ni video ambayo ilikuwa trendi namba moja, lakini sasa hivi ina siku 4 na ina viewers milioni 1,300,000. Lakini upande wa mashabiki wamekuwa wakizua gumzo baada tu ya nyimbo ya Zuchu kuachiwa siku ya jana, na sasa hivi hadi ninazungumza ni kwamba ina masaa kama 21 hivi kwenye mtandao wa YouTube. Lakini jambo la ajabu ni kwamba nyimbo hiyo ina masaa 21 lakini ina viewers 790. Sasa jambo ambalo kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba Alikiba anapita viewers na Zuchu, jambo ambalo kila mtu anajiuliza, lakini majibu yanakuwa hayapatikani. Na upande wa Alikiba amekuwa ni moja ya msanii ambaye anafahamika na moja ya msanii ambaye ukitaka kutaja wale ambao wanafanya vizuri lazima umweke namba za mbele kabisa, kwa sababu ni moja ya msanii ambaye hajawahi kufeli kabisa. Lakini awamu hii imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu mashabiki waliamini kabisa kwamba hii nyimbo ambayo ametoa sasa hivi Alikiba itakuwa ni nyimbo ambayo itashika namba moja kwenye mitandao mingi, lakini pia itakuwa na vibe ya kutosha, kwa sababu ni nyimbo ambayo ameimba vitu ambavyo hajawahi kuimba kabisa. Lakini tegemeo ya nyimbo hiyo yalikuwa ni makubwa, kwamba kwa sababu ameimba kitu cha tofauti na hiki ambacho amekiimba pia kinasemekana ni ukweli kabisa. Kwa hiyo mashabiki watakuwa wakifurahishwa kwa kile ambacho amekifanya, lakini haijawa hivyo, na mashabiki wa Alikiba wanaonekana kabisa kumkataa kabisa kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu sijaona kabisa kwamba zile nyimbo za nyuma za Alikiba ambazo hajawahi kuimba vijembe kama hivi ambavyo ameviimba zilikuwa ni nyimbo ambazo zinashika namba moja kwa wiki mzima, kwamba utakuta nyimbo ya Alikiba wiki mzima iko trendi, lakini pia viewers wako wengi. Lakini hii nyimbo ambayo ameimba vijembe kuelekea kwa Diamond Platnumz imekuwa ni nyimbo ambayo imefeli kwa namna fulani, kwa sababu kwa upande wa Alikiba siku kama nne inatakiwa afikishe viewers zaidi ya milioni 2, lakini hii ina viewers 1,300,000 na laki tatu yenyewe baada ya siku 4 kutimiza. So naweza kusema kwamba ni moja ya nyimbo ambayo hadi sasa hivi tunajiuliza maswali mengi kwamba mashabiki wa Alikiba wamezoea nyimbo za kawaida, sio nyimbo za vijembe, ama mashabiki wa Alikiba wamemkataa Alikiba kwa sababu ya kuimba vijembe. So najiuliza maswali mengi, lakini majibu hayapatikani. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwamba kwa nini mashabiki wa Alikiba wamemkataa kiasi hiki Alikiba, kwamba hawataki vijembe ama nini ambacho hawajapendezwa na nyimbo hiyo, ama video yake sio kali ama vipi? Kwa sababu sijafahamu nini ambacho mashabiki wamekikataa kwa Alikiba, kwa sababu kama nyimbo ya Zuchu ina siku moja ama ina masaa 21 na hadi sasa hivi ina viewers 790,000, lakini nyimbo ya Alikiba ina siku 4 ina viewers 1,300,000. Sasa unaona utofauti ambao upo hapo kwamba ukiangalia ukubwa wa Alikiba na Zuchu ni tofauti kabisa, japokuwa amemshirikisha Diamond Platnumz nyimbo hiyo, lakini bado hawezi kumfikia Alikiba kwa sababu Alikiba ni mmoja msanii ambaye anapendwa sana na mashabiki zake, hawajawahi kumwangusha. Lakini awamu hii imekuwa ni tofauti kabisa, mashabiki wa Alikiba wameonyesha usaliti kwa Alikiba kwa sababu hiyo nyimbo haijatrend kama vile ambavyo tulitegemea, kwa sababu Alikiba alifunguka vitu vingi, lakini pia Alikiba amekuwa ni mtu ambaye mashabiki wamemzoea kwamba hanaga vijembe, lakini awamu hii ameleta muziki wa tofauti, na inaweza kuwa ikawa ni sababu ambayo watu wengi wameweza kumkataa Alikiba kwamba hawajamzoea kwenye muziki huu ambao ameufanya. Kwa upande wako niachie comment niambie kwamba unahisi kwa nini kwamba mashabiki wa Alikiba wamemkataa Alikiba kwa kwamba nyimbo yake ya Mediocre hadi sasa hivi haijafikisha viewers milioni 2 na ina siku 4, na tuliona jinsi ambavyo alikuwa akipata shida kufikisha viewers milioni 1. Iliweza kutumia siku 3 ndio ikafikisha viewers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia ikawa trend namba moja, lakini viewers wake wakawa hawasogei. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment.
Ni pia itapendeza sana ukigusa ile bata nyekundu ambayo imeandikwa subscribe.